Kabisa. Kwa hivyo mada ambayo iko juu ya meza ni kuhusiana na Biblia kama ni kitabu cha Mungu. Kwa kweli tunapoanzia tu kabla ya kwenda mbali, tunaweza sema la, si kitabu cha Mungu, kwa sababu ukirudi katika Biblia yenyewe hakuna kitabu Mungu aliteremsha katika orodha ya vitabu.
Kabisa.
Katika studio ya kwanza pia leo naona kidogo Ustadh Hamza akipumzika kidogo tu kwa mbali tu, kwa sababu amekuwa akisukumana na kutaga na kufikisha ujumbe katika kipindi hiki throughout, na tunashukuru sana kwamba umekuwa ukieneza dini kama desturi na umefikisha na wengi wanazidi kusilimu.
Amin, amin.
Maana pia jana tumekuwa na muhadhara pale Kibera, nimeona natija ya wale ambao wamekuwa wakikusikiliza.
Naam, naam.
Mtu anasema nilikuwa nikisikiliza Iqra na leo ni
Wamekuwa wenye, yani akawa mwenye kusilimu.
kusilimu. Hii ni neema kubwa kabisa. Kwa hivyo mada ambayo iko juu ya meza ni kuhusiana na Biblia kama ni kitabu cha Mungu. Kwa kweli tunapoanzia tu kabla ya kwenda mbali, tunaweza sema la, si kitabu cha Mungu, kwa sababu ukirudi katika Biblia yenyewe hakuna kitabu Mungu aliteremsha katika orodha ya vitabu kinaitwa Biblia, kwa sababu kuna ile orodha ya vitabu za Mwenyezi Mungu na orodha yenyewe imetajwa katika Qur'ani katika sura ya pili aya nambari 121.
Kabisa. Kabisa.
Qurani 2:121 inasema hivi: Bismillahi rahmani rahim.
Naam. Aha. Ndio 121.
Qurani 2 121 Inasema 121.
Naam. Aha.
Dakika tu sahu. Wale katika ahlal kitabu
Mwenyezi Mungu anataja watu ambao waliopewa kitabu, wale katika ahlal kitab,
tuliowapa kitabu Taurati,
ambao walipewa kitabu Taurati, Injili.
Injili, Zaburi,
Angalia, Mwenyezi Mungu anataja kitabu Taurati, Injili, Zaburi,
wakakisoma ipasavyo bila kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile, hao huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
ndio wao. Kwa hivyo imetajwa Taurati. Taurati ilikuwa ni kitabu complete, wala kilikuwa kijagawanywa.
Kabisa.
Waisraeli ndio walikigawanya wakakifanya juzu juzu kama anavyosema Mwenyezi Mungu, na hapo ndipo walipata nafasi ya kutia madosari zao, madoadoa zao pale ndani.
Wakaifanya Mwenyezi Mungu kweli. Mikono. Mikono. Wakipunguza zile sheria kali ambazo zilikuwa wameletewa.
Unajua kama kuna watu waliwekewa sheria gumu ni hawa jamaa, kwa sababu walikuwa ni waovu, tena waovu walio dhahiri.
Kabisa. Kabisa.
Watu waliharamishiwa mpaka mafuta ya kondoo, na mafuta ya kondoo ni dawa Waliharamishiwa, yani walikuwa wakiharamishiwa mpaka vitu vile vizuri, kwa sababu hata na ukirudi pia kuna sehemu nyingine unakuta katika hiyo Taurati inasema ngamia ni halali, ni haramu, na hiyo ngamia tunajua ni dawa siku hizi.
Kabisa. Kabisa. Maswali tiba.
Mpaka mimi nakwambia nilishangaa, nimekuwa kule mashinani kule nyumbani kule Kieni West kule, yani unakuta Wakikuyu wameweka bushale na wameweka sehemu ya supu, wanasema supu ya ngamia dawa ya asili, tiba namba moja.
Ndani huko. Ya ngamia. Tiba namba 1.
Na hali ya kuwa Waisraeli walikuwa wamejiharamishia pale katika Taurati inaposemekana usile nyama ya ngamia wala usiguze mzoga wake, ilikuwa ni Israeli kajiharamishia mwenyewe, kwa sababu Allah mwenyewe ashasema katika Qur'ani kila kitu kilikuwa ni halali kwao.
Kabisa. Sura ya 3.
Yaani Waisraeli walikuwa na raha duniani, walikuwa wamehalalishiwa kila kitu isipokuwa kile walijiharamishia wenyewe.
Wakasema hiki ni kibaya hiki.
Kwa mfano kama nyama ya ngamia, lakini ni supu yake dawa bana.
Ngamia bwana su.
Wengine hata tunapata nafuu kwa kutumia vitu kama vile Yaani alafu ajabu kila kitu chake ni dawa.
Bwana.
Ndio Allah anasema, je, umeona umbo la ngamia?
Kabisa.
Angalia vile tumemuumba ngamia.
Kabisa.
Katika ngamia kuna mazingatio, unaona? Kwa sababu huyu ngamia maziwa yake dawa pia.
Tena iko aina tatu.
Naam.
Si kama hii yetu ya kawaida, yani ni maziwa alafu na mala basi.
Naam.
Ile iko aina tatu.
Naam.
Yani ukiendelea tutakuja kueleza maziwa ya ngamia iko vipi.
Sikiliza, mpaka nilishangaa kusikia mpaka mkojo yake ni dawa.
Kabisa.
Yaani kila kitu cha ngamia kinakuwa ni dawa.
Ni dawa.
So Waisraeli ndio walijiharamishia wenyewe. Kwa hivyo wakati walipogawanya hii Taurati katika juzuu mbalimbali, unaona? Lakini vitabu ndio zinatambulika kutoka kwa Mungu ni Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani.
Taurati kabisa.
Ndio Mwenyezi Mungu anasema bal huwa Qur'anul Majidu fi lawhil mahfudh.
Mahfudh.
Ukirudi katika Lauhul Mahfudh, Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 43 kwamba ndio asili ya vitabu vyote vilivyotoka kwa Mungu.
Kabisa.
Ina maana kuna vitabu vingine ambavyo havikutoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kama hiki kinaitwa Biblia kinatuchanganya, kwa sababu hakuna mahala Mwenyezi Mungu amenotify kwamba ameleta kitabu kinaitwa Biblia. Na ndio tukafanya utafiti zaidi, tukakumbuka kwamba, tukajua kwamba Biblia kumbe sio kitabu. Biblia inatokana na neno la Kigiriki linalomaanisha library.
Yani mkusanyiko wa vitabu katika jalada moja.
Ni library? Hii ni library ama bookshop.
Yani ulete mathematics, weke hapo ndani, ulete English weke hapo ndani, weka biology ndani, weka chemistry ndani, weka physics ndani.
Ndio. Naam. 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 Zote.
Ukikusanya
Koroga hizo zote.
unasema hii ni Biblos, itakubalika.
Yani ndio Biblia.
Ndio Biblia.
Lakini hakuna kitabu Mungu aliteremsha akasema nimeteremsha kitabu kinaitwa Biblia.
Kabisa.
Hiyo itakuwa kizungumkuti.
Kabisa.
Na itakuwa sasa mtu anatupoteza akituambia Biblia kitabu cha Mungu.
Cha Mungu.
Na ndiposa utakuta hili jina lenyewe linapatikana katika cover.
Kabisa.
Ukiingia ndani huwezi pata Biblia, hata utajua unasoma nini. Hata utajua kama ni kitabu cha Mogo wa Kefilo ama ni ya nani unasoma. Ndani yake hakuna lolote. Kwa sababu Biblia, jina la kitabu liko tu pale kwa cover. Ndio inasema hii ni Biblia. Tofauti na vile tulipokuwa katika mada za Qur'ani, Qur'ani ilikuwa ikijirudia ndani kwa jina lake.
Inajitegemea tena.
Inajiita yenyewe hii Qur'ani, hii Qur'ani, hii Qur'ani, hii.
Kabisa, ni Qurani, Qurani.
Ukitoa cover utajua hii ni nini.
Au kabisa. Kabisa.
Alafu uende ukutane na Mathayo 1:1. Inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Cha ukoo wa Yesu Kristo ni kitabu hasa kabisa.
So ni kitabu cha ukoo. Mathayo ni ukoo, family, yani ni kitabu cha family ya Yesu Kristo, sio kitabu cha Mungu.
Family. Kama kiongozi wetu wa Kenya saa hii.
Kitabu cha ukoo wa Uhuru Kenyatta ama Mzee Jomo Kenyatta.
Ukiona kila mwaka huo wanaketi, wanajua ni nani ameingia kwa family mpya na nani wa zamani.
Ndio.
Wanaandika huyu aliingia 1919, huyu 2020. Umeelewa? Ndio sasa kitabu cha Biblia.
Yani historia ya family. So hii ukienda hata Injili ya Mathayo sio Injili, ni ukoo.
Ni kama tena imesemekana ni Injili.
Wacha hata kama Mathayo 1:1 inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, mwana wa sijui wa nani, inaendelea.
Hebu tueleze inasoma
Hebu soma hapo.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu aliyemzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo,
Si kitabu cha Mungu, ni ukoo.
Yakobo akamzaa yule.
hivyo hivyo.
Sisi Wakikuyu tunasema kiao ndio ile wa Yesu.
Inakaa birth certificate.
Hii ndio inakaa ni kweli, hawakosi birth certificate kwa sababu inaonyesha pale alitoka.
Alitoka kabisa.
Unaona kwa Kiarabu system yao mpaka leo kuanzia zamani wako na system moja inaitwa family tree.
Naam. Ndio.
Wewe kama wewe ni baba uko wanaanza na jina lako. Ukienda kwa birth certificate wanaanza na jina lako.
Nimeona kama Oman pia
Then sasa
Umetoka ukoo gani,
iko hivyo.
mtoto wako exactly kuna ile yes, kuna ile
umetoka mlango gani, dirisha gani, zote
Hata Oman naona wanatumia majina hiyo.
family tree. Family tree
Surname kwanza.
sana.
huko hakuna kuingia kwa family nyingine hivi hivi, brother. Labda kama mwanamke ndiye ameolewa kutoka kwa nyumba nyingine akaletwa huko, lakini bado itabaki ile family tree yake inaonekana.
Yaani hamwezi kosanisha ukaoa dada yako ama ndugu yako akakuoa.
Hauwezi, haiwezekani, haiwezekani.
Inakuwa yani ndio hiyo Yesu. Na ndio kukawa na kitabu cha Mathayo kinayosimulia ukoo wa Yesu na sio kitabu cha Mungu. Unaona? Alafu unaporuka tena unamkuta kuna jamaa anaitwa Luka. Unaporuka unamkuta jamaa anaitwa Luka.
Unapata pia ana stori zake.
Yeye naye ako na stori zake ambazo stori nazo anazosimulia ni hadithi aliyosimuliwa. Alipewa stori akaandika, alafu tena uje utuambie kitabu cha Mungu Luka 1:1.
Akaketi ameshiba mkate vizuri, alafu akaanza kuandika kitabu.
Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu.
Kwanza ni kama zote duplicate, they are all duplicate.
Ni kama
There is no any original.
original iko wapi?
Original hatujawahi kuziona katika hizi vitabu. Hizi tumeishi kuona kusoma Bonoko. Yaani Injili ya Luka ni Bonoko ile iko hapa, ya Mathayo ni Bonoko. Yaani zote ni Bonoko tu.
Bala. Ehe.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale.
Yeye aliona jamaa wametia mikono, wametunga sana.
Yako na asikae nyuma.
Atarudi ataachwa nyuma vipi?
Ataonekana aje? Ehe.
Ikabidi naye atutungie.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona
Ndio. Yeye anaandika hadithi aliyohadithiwa.
Paukwa pakawa.
na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vyema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia tafutia ushahidi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Kumbe naye akaonelea vizuri naye aandike, maana ni vitu
Tena anaandikia Theofilo.
Maana hii hata mtu akisoma hata mimi nakosea sahihi,
alivyotafuta.
Unaona
kwa sababu tayari ilikuwa ikiandikiwa Theofilo mtakatifu.
ni kusoma barua ya watu hapa.
Ikawekwa hapa ya Theofilo.
Hii ilikuwa ni ya Theofilo.
Ndio Luka yote, na wanasema ni Injili.
Kabisa.
Na Luka hakuonana na Yesu, alitafuta tafuta na kile alichotafuta akaandika, kikawekwa kwa Biblia na kikasemekana ni kitabu cha Mungu.
Kabisa.
Na unajua
Tena
Na usahau huyu Luka, katika historia ya Luka, Luka alikuwa ni mganga wa mitishamba.
once kama una
kabisa hiyo inaeleweka sana.
Unaona?
Ilikuwa ni mganga wa mitishamba.
Amepiga shughuli kweli.
Kama kuna mtu anabisha atatuambia baadaye.
Tiba.
Tena wacha nikwambie, unaona kitabu cha Biblia, wale ambao walikitunga na kukikusanya wanasema kwanza ile motisha ya wao kukusanya vitabu ilitokamana na barua za Paulo 10, the 10 epistles of Paul, ndio wakazikusanya.
Naam. Naam. Paulo.
Sasa Biblia haikuanza na mwanzo vile wanavyodai wao. Biblia ilianza na barua 10 za Paulo. Barua hizo 10 tutazisoma hapa tukiendelea, tutajua ni barua gani na gani na gani na gani.
Na barua zenyewe zilikuwa zimeandikiwa watu fulani maksusi.
Exactly.
Na sasa hata yani mimi nashangaa vipi tena private letters zinasomwa katika manyumba za ibada?
Kabisa. Kabisa. Sasa unapata kidogo, hata mimi naona wale kwa kudai kwamba Yesu ndiye alianzisha Kristo, hakuna ushahidi.
hawana ushahidi,
Alafu hili la kuwa kwamba Paulo ndiye alianzisha, ndio kwa sababu alihusika, sio? Alihusika na tunapata ushahidi. Lakini ingekuwa kama barua hizi hazingepatikana, basi ingekuwepo Kristo.
Kweli?
hakuna Ukristo
Kwa sababu jina Ukristo linapatikana tena, sio jina Ukristo. Jina Ukristo halimo ndani ya Biblia.
Halimo ndani
Jina wa Kristo ama Mkristo linapatikana katika barua za nani?
za Paulo.
Za Paulo.
za Paulo
Kwa hivyo bila barua za Paulo hata neno Ukristo wa Kristo hakuna.
hangepatikana.
Kwa sababu zama za Yesu Na katika barua hii kama hii ya Luka aliyoandikia Theofilo, na katika kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo cha Mathayo, ndani yake hupati neno Ukristo ama Wakristo.
Sasa ndio kaona baadaye ikawa ndani ya Biblia sasa.
Naam.
Kwa sababu ilikuwa ni kazi ya watu, waliketi wamekula mkate na mvinyo wakashiba vizuri, wakaketi wakaanza kutengeneza kitabu. Hatima yake ikawa wakatukana manabii wa Mungu, wakamtukana Mungu, sawa, na wakatukana hata watu wa kawaida.
Naam.
Umeona eh? Kwa mfano tukianza na matusi ya Mungu. Vipi tunaanza na matusi ya Mungu? Nifungulie kitabu cha Wakorintho 1:25.
Alafu usahau Biblia ziko katika version nyingi. Kuna kila King James version.
Kuna King James version.
Who is King James? King James ni nani? Na alikuwa anafanya shughuli gani?
Ni
Rudi katika historia, angalia King James.
utasikia habari zake.
Alikuwa na vituko kweli.
King John habari zake. Kwanza huyo ndiye alitengeneza wakati wale Knights Templars walikutana naye wakamshawishi, akawapatia jeshi, ndio ikaenda ikaingia Jerusalem, ikafurusha Waislamu pale kwa dhulma. Huyo huyo King James. King John ndiye alianza kuchapisha kitabu cha kwanza cha Biblia, na ilikuwa ni kitabu cha Katoliki. Baadaye King James alipokuja akabadilisha, yeye akapunguza, ilikuwa kutoka vitabu 73 akaipunguza ikawa 66. Sasa tujui ni ya Mungu ni gani hapo.
Alafu kuna huyu bwana, hawa madugu wawili kina Gideon nao.
Pia wao wakakuja
Walikuja nao wakaja
wakaleta ma good news,
wakaleta ma good news ambayo tulikuwa tunapewa door to door.
tukasoma. Sasa tumewarudia, hatuna shida. Mlikuwa mnaleta nyumbani kwetu
Alafu sasa kuna Biblia ingine inaitwa The Book of Mormon.
Mormons, iko na sura 13 sijui chapters 13.
Hiyo kitabu layo ina vituko sana, mtume mwenyewe mzungu.
Mimi kwanza wakuaga navaga black and white, vijana smart sana. Sijaona mwanamke sasa, sijui, sijaelewa, tutaelewa tu.
Ziko nyingi. Unajua hizi dini nazo zimechibuka nyingi, hata kuna ile ya West Virginia ambayo watu wazima kama Saidi Mwirigi wanaingia wakiwa uchi.
Tena tukwa raha zao.
Unaona tu vifua na ndevu kila mahala. Mtihani sana.
1:25.
Ndio.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Unasikia inasema kwa sababu ya upumbavu wa nani?
Wa Mungu.
Hakuna wakati ule wowote utapata Muislamu kamfikiria Mungu kwa hali hii.
Haiwezekani.
Yaani Mungu awe ni mpumbavu, haiwezekani. Hii ni kufuru.
Ama awe na sifa kama ile,
Sifa kama hizo hakuna.
ama mfano kama ule.
Teremka bado malize.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Kwa wakati wote jamani, Mungu ana udhaifu?
Inawezekana
Haiwezekani.
Inaingia akilini, yani mtu hata itoshei bana.
hata itoshei kwa akili, sio?
Kwa akili itatulia aje kwa sababu si kawaida.
Haiwezi toshea.
Ukipata mtu anasifu kwanza, kuna mchungaji mmoja aliposomea ile andiko akasema Mungu pia akona sifa zake za kipumbavu pumbavu. Wewe unaona Mungu aliumba mbu. Mbu wanaua watu. Kama angeua
Subhanallah. Kuna mwingine anajaribu kukueleza kile ambacho wewe unaona ni upumbavu kwa Mungu.
fikra
Unajibu sasa huyu anajaribu kueleza nini?
anaeleza nini?
Unaona?
Ni kwa sababu si makosa yao, walielekezwa, na ndio kwa sababu wanafuata, ndio imani yao.
Naam.
Umeona eh?
Naam.
Ingine, hebu fungua katika kitabu cha Yeremia 4:10.
Yeremia 4:10 inasema hivi. Yeremia 4 mstari wake wa 10 inasema, nami nikasema, Bwana Mungu, hakika mwadanganya sana watu hawa wa Yerusalemu.
Umefanyaje? Yaani Mungu ni muongo.
Hiyo ndiyo mafundisho ya Biblia. Alafu utakuta mtu anasimama anapigia debe.
Sema nyinyi Waislamu mtachomeka msipomwamini Biblia. Sasa tutaamini Mungu mwongo? Alafu kuna kitu moja ningependa tujue vizuri. Kama tulivyosema, barua za watu zimejaa pale.
Kabisa.
Kuna mambo mengine katika Biblia ukisomwa utashangaa. Kama Mungu, Paulo anasema, ewe Timotheo mwanangu, kubali maonyo, jiepushe na maneno yasiyo ya maana. Timotheo wa kwanza 2:16 nadhani.
Yasiyo ya maana, yasiyo ya dini.
Hiyo ni 6:20.
6:20 Timotheo wa kwanza. Sasa hii maonyo sio yako.
I say?
Anaongea na mwanawe, anampa mawaidha mwanawe.
Anasema yeye Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Ewe Timotheo, ilinde hiyo amana, Kumbe hapa hana haja na wewe.
Hana haja na wewe.
Anaongea na Timotheo.
Hiyo ikuhusu.
Na ndiposa anamwambia hivi, kitu ambacho hakuna hata pastor yule ako na PhD hawezi fanya. Wa pili 4:13 hawezi fanya, hata yule ako na PhD hawezi fanya hii. Na ndio unakuta wakienda kusomea upasta wasomei Biblia. Kuna mavitabu yao ya theory huko kando.
Kabisa.
Unashindwa Mungu kateremsha theory.
Wanaenda hivi alafu baadaye wanaingizwa ili watoe sadaka. Wamekula sana sadaka zao. Kwa sababu gani? Hao wenyewe wataki kujitafutia.
Na.
Wanasomewa kitabu cha Mungu badala ya wao kusoma kitabu cha Mungu.
Soma andiko.
Inasema lile joho niloliacha kwa Karpo huko Troa,
Lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, Sasa ingekuwa bishop ako na PhD, amesoma vizuri, amehitimu katika Biblia, anatakana akachukue joho kule Troa amlete, alilete.
ujapo ulilete.
Yaani Mungu wake anamwelekeza au? Kwa sababu mimi nauliza, ni Mungu wake anamwelekeza alete joho ama?
Biblia hiyo. Sasa hata inashangaza kwa sababu kama ni Paulo watasema ni mtume wa Mungu, ni wahi. So Mungu ndiye anamwambia ile joho aliacha kule.
Yaani ingekuwa ni nguzo za Kikristo. Wewe basi ukishakuwa Mkristo kwanza ufuate joho.
Ule
Itakuwa ni kila mwaka ama kila mwezi.
Angekuwa na joho
Hebu angalia 19.
Mtihani.
kibao.
Hebu angalia 19 alafu unatuambia kitabu cha Mungu, barua za watu hizi.
Nisalimieni Priska,
Biblia inasema usalimie Priska
nguzo ya pili hiyo, na Akila na wale wa nyumbani mwao.
na Akila. Unaona? So kama utapata hii PhD inatakana ili tujue kwamba wewe ni bishop kweli, uende ukasalimie Priska, sijui utamtoa wapi, na Akila na wale wa nyumbani mwao, kwa sababu ndio amri ya Biblia. Kama Qur'ani ikija fanyeni kitu fulani, hiyo ni amri.
Kabisa.
Inatakana hilo jambo ufanye.
Lifanye.
Mfuate.
Kama hivyo, kutiba alaikum siyam,
Siam.
Naam.
mmelazimishwa mfunge.
Kufunga.
Ya ayyuhalladhina amanu, tena mnaambiwa tena, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, so lazima msimame mfanye nini?
Ya ayyuhan nas, yani Qur'an imetenga. Iko ya ayyuhalladhina amanu, kuna wale waliamini. Ya ayyuhan nas, enyi watu. Ya ayyuhal muslimun, yani wameweka wazi imetengwa.
Sasa hapa wale washirika wa Biblia ambao wanaamini kitabu cha Mungu wasalimie Priska na Akila na wale wa nyumbani mwake.
Lakini no. Ako wapi Priska?
Naenda akachukue joho.
Na mimi hata nadhani wanatusikiliza leo. Tunataka bishop mwenye PhD atueleze tutampata Priska wapi.
Atueleze Priska. Kwa sababu hata pia sisi tumuone tu.
Kwa maana ili niwe Mkristo mpaka nimpate Priska nimsalimie. Na kuna joho lililoachwa kwa Karpo nililete. Unaona?
Watu Troa.
Tena huko ilikuwa ni Troa.
Kule Troa. Na kuna hasa viatu vya gozi.
Pia tufungana nacho. Watuonyeshe Priska aliko. Si ni huko huko mali Priska yuko. Ndio tunapeleka viatu
Ndio.
Kuchukua.
na jo tunaenda kuchukua. Aha.
Ndio
Ndio lilete lile joho.
Ni Priska ndiye atupee.
tunapokuja.
Habari ndio hiyo. Hiyo ndio Biblia.
Ni kitabu cha Mungu hiyo, ndio Biblia.
Yaani hii kitabu
Alafu unajua tuliposoma Qur'ani, Qur'ani inasema kwamba maneno yake yametegemea vizuri, yenye hekima, yenye adabu.
haina pongo tenge kabisa.
Hebu sikiliza ya Biblia uniambie kama kuna adabu hapa. 22 kitabu cha Isaya.
Haya.
Pia adabu ya mwandishi.
Unajua kuna vitu ambavyo vina hekima yake. Huwezi taja makalio kwa jina. Hata afadhali useme utumie lugha nyingine, kama Qur'ani imetumia nidhamu ambayo hata mtoto akisoma
Tumia mbinu nyingine. Ni ya hali ya juu. Ukiwa unasoma na mtoto, yani umeketi hivi wewe na mtoto wako unakuwa na utulivu, hauna tabu.
utakuwa mtulivu. Naam.
Lakini
Lakini sikiliza ya Biblia hapa.
Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amozi akisema, haya, uvue nguo ya magunia viunoni mwako na viatu vya miguuni mwako.
Ndio. Ndio.
Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi.
Ndio.
Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atachukua uchi wafungwa wa Misri na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu, hawana viatu.
Ndio. Ndio. Nini?
Niendelee.
Tunasoma Biblia.
Hawana viatu, matako yao wazi.
Unaona, Biblia badala ingetumia makalio yao wazi ama ijaribu kutumia inasema matako yao wazi.
Kuficha ficha. Hatari.
Haina maneno yaliyotegemea.
Hatari.
Ile hekima haiko.
Hii Biblia.
Naam.
Leo ukitaka kujua uzinzi, ukitaka kukatia dem mpaka aingie box, Biblia itakufunza.
Naam.
Na dem pia akitaka kukushawishi mpaka uingie box, pia itakufunza.
Naam.
Dem kukushawishi. 3:1 Ruth.
3:1 Ruth. Ruth kitabu cha zamani hicho.
Natafuta mstari. Usitafute mstari, soma tu Biblia utapata mstari tosha. Utapata habari.
So hautaanza kujikuna kuna kichwa na kukula kula vidole.
Yani mambo inakuja na kuchora chini.
Unaona kama cameraman anakulaga vidole hivi, hata nilikuwa nashindwa ataoa lini. Anakula vidole.
Ruth, yani unaona kama kuna kitabu ambacho kimekuja kuleta balaa duniani,
Naam.
itakuwa basi ni hiki kitabu.
Ruth ngapi?
3:1, angalia.
Kisha Naomi akamwambia mkewe,
Saha.
Naam.
je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha
Safi. Sasa unasikia sasa ni raha anaanza kutafutiwa mtoto,
ili upate mema?
Kitabu cha Mungu hiki.
Basi na huyu Boazi, je, siye wa mbari yetu,
Sasa huyu ni Boaz sasa anaambia huyu si ule wa family.
familia yetu,
Kwanza ule ni family member.
Family member ako close kabisa.
Ampe raha.
ambayo ulikuwapo pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani.
Yaani atakuwa kwa sherehe. Unaona
Anapepeta shairi.
wakipiga usiseme. Tuendelee.
Basi wewe oga vizuri,
Safi. Sasa hapa anaambiwa vile atafanya. Aoge vizuri, apige na perfume vizuri.
ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uguga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule,
Uende kwenye uga, walakini usiharakishe, take your time, afikirie uko wapi.
ila atakapokwisha kula na kunywa, akishiba nda, na itakuwa wakati atakapolala,
Na
Unajua hii kupepeta, huwezi pepeta bila kushiba na njaa.
lazima ushibe, ndio kwa sababu nasikia kushiba mkate na divai.
Lazima ukule vizuri.
Mimi na huwa anasema hivyo, ukishashiba akili inalala.
utaangalia mahali alalapo,
Utaenda umfuate taratibu, angalia alikolala.
na uingie, uifunue miguu yake, ujilaze hapo.
Pupum pum.
Hiyo ndio hali ilivyo.
Ndio Biblia hiyo.
Ndio maneno ya Mungu haya.
Ndio Biblia.
Alafu na kusifu hii kitu 5:1 wimbo ulio bora.
Si 7:1.
7:1 ndio wimbo ulio bora.
7:1 wimbo ulio bora.
Sasa unakatia.
Unaanza kumueleza vile anakaa.
Binti Msharifu. Asalala.
Kitabu cha Mungu hicho.
Wimbo ulio bora.
Wimbo ulio bora.
Msahau hatuko mbali.
Kwa wasikilizaji, sisi tunasoma Biblia tu.
Tunafunza.
Tunafunza, maana wengine wanatambua kama kitabu cha Mungu. Sasa sisi twashangaa vipi kitabu cha Mungu kiwe na haya mafundisho haya hatari hatari hivi.
Kitabu cha Mungu kina hatari.
Unajua ingekuwa kitabu cha kando kule kama ile nyumba, chumba cha ndani cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo inaeleweka Si Qur'ani, si nini, iko kando.
Alaihi wasallam, kabisa. Hiyo ni mafunzo kwa muumini Ya muumini ujue jinsi gani utapitia.
ya watu wazima.
Lakini hiki ni kitabu hasa cha Mungu.
Biblia.
Asala.
Naam.
Siti msharifu.
Siti msarifu.
Jinsi zilivyo nzuri hatua zako katika mitawala.
Kwanza ukitembea ni aste aste, wanasema mwendo wa aste aste.
Mitawala. Mapaja yako ya mvirigo ni kama johari.
Haki ya Mungu.
Wacha, subhanallah.
Kazi ya mikono ya fundi mstadi sana.
Aliyekuumba, aliyekutengeza kazi ajabu.
Yani aliyekuumba alifanya kazi nzuri. Neema, neema.
Ndio.
Kitovu chako ni kama bilauri iliyoviringana.
Wa kitovu hicho. Ndio.
Asante.
Na isikose divai ndani yake iliyochanganyika.